Siku wimbo wa stendi soko imekuwa kama chorus. Inajengwa stendi, inajengwa, inajengwa, akiimba huyu mwingine anaitikia. Wakati mwingine hakuna hata vyombo vya kupigwa, lakini kuna mtu anaanza pambio, stendi inajengwa na soko linajengwa. Hakuna stendi iliyojengwa wala soko lililojengwa. Tukakimbizana tena, mwanasheria mkuu nisaidie, watu wana mkwamo. Hivi tunavyoongea leo, kwa taarifa tulizonazo ya kwamba tayari tenda imetangazwa ya kujenga soko la kisasa la Kilombero, soko la kisasa kwa Mlomboo, stendi yetu ya mkoa wa Arusha na ujenzi unaotengenezwa katika eneo la garden la Mtosemi. Ninawashukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI, tunamshukuru sana kaka yangu Hamza mwanasheria mkuu, na niwapongeze sana watendaji wa jiji la Arusha na mstahiki meya. Baada ya utaratibu huu sasa hamtatudai tena stendi, tunataka stendi ijengwe, wananchi wa mkoa wa Arusha watembee kifua mbele, angalau tufanane na majiji duniani. Hapa stendi, Mheshimiwa Waziri, ni moja ya siasa kubwa sana, na chama changu kiliahidi, Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapenda migogoro, yaani kuna wale watu wenye roho ya kuunganisha watu, lakini kuna watu wana roho ya faraka tu. Kila hata akikaa hapo utafikia ameumwa na amebeba kunguni ndani yake, anaanza kujikunguta mpaka wote mtanyanyuka kwenye viti mnatoka. Yaani hawezi kukaa mahala bila kuwa na amani, ni migogoro tu. Sasa migogoro hii tumesema Arusha umefika mwisho wake. Tunasema mwaka huu migogoro, tunaagana na migogoro yote, tunataka jambo hili tu, maendeleo. Tunataka kauli ya maendeleo kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Na hatupendi viongozi wanaolialia. Ukiwa kiongozi unalialia kaa honi, ukigusa tu kidogo pi. Tunataka viongozi wanaotafuta majibu ya changamoto za watu wao. Daktari Samia ameshatupa nyenzo zote. Hatupaswi kuwa miongoni mwa kugombana, kulumbana. Tunataka maendeleo. Wana Arusha wanachotaka ni maendeleo.